Kati ya kuingiza vidole ukeni na kutumia kondom, yani kikiingia kidole ambacho wanasema ni kisafi na kondom, kipi kina athari, kipi ni salama kwenye afya ya uke? Ni swali tumeulizwa hapo. Nafahamu kwamba ugomvi wa watu na kondom ni mkubwa, watu wanagombana nazo sana, lakini ngoja nikukumbusha kwamba kondom ni njia pekee ya uzazi wa mpango ambayo inapatikana chap, kama ninavyosema hapo, accessible, lakini pia inakupa faida mbili: inakulinda dhidi ya magonjwa, lakini pili inakulinda dhidi ya ujauzito. Hakuna njia nyingine ya uzazi wa mpango ambayo inakupa faida hiyo. Kwa hiyo ina faida, inabaki tu kuwa muhimu. Sawa, tutaambizana kondomu ina kitu A, B, C, lakini faida zake ni nyingi kuliko hasara. Mara nyingine hatujui labda wewe uke wako utakuwa sensitive kwa kiwango gani unapotumia hiyo kondom, kwa sababu wapo wale ambao wakitumia wanapata labda miwasho, maji yanakatika na vitu kama hivyo, hatujui. Lakini tukisema tupime kifaida na kihasara, basi vidole vina hasara nyingi vikiwa vitaingia huko tofauti na kondom. Kumekuwa kuna kelele, watu wanaaminishana ya kwamba ukitumia kondom labda utapata hichi na hichi. Sio wote, wako ambao wakitumia kondom mambo ni bulbul, moto unapelekwa vizuri sana. Lakini pia ieleweke ya kwamba unaposema unaosha vidole, hivi vidole unavyoviosha na uhakika umeviosha vimekuwa visafi, una uhakika? Kwa sababu wewe utasema umeosha na maji. Ni mara chache kukuta mtu ameosha vidole na sabuni afu ndo akaingiza, au wakati wa tendo, kwa sababu mara nyingi zoezi la kuingiza vidole linafanyika kabla au baada. Huwezi kuniambia mtu amemaliza tena anasema ngoja nikaoshe vidole nje nikuingize, sidhani. Au kabla mtu ameanza tu kugusa anasema ngoja nikanawe kwa sababu nitaingiza vidole, sidhani. Kwa hiyo ni kitu ambacho bado ni ngumu kukitimiza. Kumbuka hata kama atanawa atagusa hapa, atagusa hapa, atagusa hapa. Unless una changamoto zozote ambazo ukitumia kondomu unakutana nazo, labda ndo unatakiwa kuja na hoja, lakini kama hakuna, it's better ukatumia, ina faida nyingi. Sasa nakuachia swali rafiki, niambie ni kero gani ulikutana nayo wakati unatumia kondom? Kwa nini unataka kuitumia? Tueleze kwenye comment, walau tuta na tafuta namna ya kushauriana nini tufanye. Ukishia makala hii na rafiki utakuwa umetisha. Kumbuka hii ni SWAHILIMEDICS, jitambue, jitibu, jiamini.